Pewa neno ya kwamba usiruhusu sifa za wanadamu zifanye upoteze wokovu wako. Usiruhusu sifa zile umepewa katika kijiji hapa Mukuru kwa Reuben zikufanye ukuwe adui wa Jehova. Nimekuja nikuwape usia na mimi pia ya kwamba rafiki zangu, popote ulipo, usikubali nguma ama sifa zenye umepewa zikutoe kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama mimi sio Mkamba, napenda hiyo wimbo ya Kikamba inasema ya kwamba nguma inaweza fanya mtu akakuwa adui wa Jehova, lakini nashukuru Bwana, maana hata kwa maandiko tunaambiwa watu ambao tunapewa hadithi ya Nebukadneza. Nebukadneza aliona ni mfalme, akaona ameinuka zaidi, akaona anaogopewa. Nebukadneza ikawa ni jina ambaye watu wakitaja wanaogopa, lakini Nebukadneza akajua, akakosa kujua ya kwamba kuna Jehova anaweza munyenyekeza. Hey, haleluya! Hey, haleluya! Usiruhusu sifa ambazo watu watakupea zikufanye uwe adui wa Mungu wako. Usiruhusu mambo ya dunia, usiruhusu cheo ambayo umepata. Unaniambia mchungaji, unasema nini? Mimi ndiyo chairman wa kamiti. Unaniambia mchungaji, mimi ndiyo yule ambaye niko na hiki na kile. Wacha nikwambie, wewe si zaidi ya Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mtu anaogopewa, lakini akapata sifa, na Biblia inatuambia katika zile sifa alipata, alifika mahali Nebukadneza akanyenyekezwa, akapelekwa msituni kwa miaka 7, akatembea kwa msitu, akakula manyasi kama vile wanyama, kwa sababu ya sifa, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujiona, alinyenyekezwa. Jumamosi ya leo, wacha nikwambie mama, usiruhusu kiburi kikaingia kwa maisha yako. Leo kuna watu wanasikia Injili, wanasema Injili ni ya watu wamepotea. Kuna watu wanasikia Injili, wanasema Injili ni ya watu hawajasoma. Wacha nikwambie rafiki yangu, Injili sio ya wajinga, lakini Injili ndiyo jambo ambayo inaleta uelevu. Injili ni power, Injili ni Mungu, Injili ni nguvu. Ukiona ninahubiri, mimi ni msomi, nimesoma, niko na cheo, niko na digrii, lakini najua neno moja, wokovu sio ya wajinga. Ukiona tunahubiri, hatujachanganyikiwa, tunajua mbele na tunajua nyuma. Ukiona tunahubiri kando kando ya barabara, maisha haijatupiga, tuko sawa, tuko na maisha, tuko na kile wengine wako nayo, lakini kuna jambo ninajua ya kwamba huyu Yesu anaweza akatenda, huyu Yesu anaweza bariki, huyu Yesu anaweza tenda mazuri. Haleluya! Wacha tuende kwa neno la Bwana, maana nilisema hii ni injili mtaani, tunapiga tukisonga. Hapa tuko dakika chache, tunafunga jamvi, tunasonga mbele na tunahubiri Yesu, tunamhubiri. Hiyo ndio shughuli yetu kubwa siku ya leo. Nataka kama una Biblia ama kama unaweza andika, fungua kitabu cha Luka 7 na mstari wa 11 hadi mstari wa 17. Hapo ndipo nakuleta injili yangu ya jioni ya leo. Hii kitabu cha Luka 7 na mstari wa 11 hadi 17. Kama una haraka na kurai, kama una shughuli nyingi, jasimama dakika chache. Mahubiri haya ni ya dakika 15, nitakuwa nimemaliza. Unaweza sema dakika 15, wacha nisikie kile Mungu anasema. Unaweza sema dakika 15, wacha ningojee kidogo, labda hizi dakika 15 hapa ndipo kuna uponyaji wako. Labda kwa dakika hizi 15 hapa ndipo kuna msaada wako. Maybe kwa dakika hizi 15 hiyo ugonjwa umepeleka kwa waganga ikakataa, leo inaweza ikapona. Labda kwa dakika hizo 15 uchawi na uganga ya kwenyu ambayo Inakuhangaisha inaweza fika mwisho, labda dakika 15. Wewe ambaye usiku hulali, majini na mashetani yanakuhangaisha, leo dakika 15 unaweza pata usingizi. Pengine unaniambia, mchungaji, mimi sina kazi, nazunguka Nairobi, natafuta kazi, kazi sipati, wengine wanapata, mimi sipati. Sikia, dakika 15 unaweza kutana mtu ambaye anaweza bariki maisha yako na ukapata kazi. Unaweza kutana Yesu, unaweza kutana Mungu anayeweza kukubariki na siku ya Monday upate miujiza. Chukua dakika 15, sema mchungaji, ninasimama sasa, ninangoja neno, Mungu anene na mimi. Dakika 15, amani inaweza rudi kwa ndoa yako. Dakika 15, amani inaweza rudi kwa familia. Unaniambia mchungaji, hata ukiniona hapa mke alitoroka, hata ukiniona hapa mume ametoroka. Dakika 15, kuna nguvu za Jehova kinaweza rejesha kile ambacho kimepotea. Dakika 15 unaweza rejeshewa maisha. Dakika 15 unaweza rejeshewa matumaini. Haleluya! Tunasoma kitabu cha Luka 7 na mstari wa 11 hadi 17. Oh, neno la Bwana ni nzuri. Nashukuru Bwana, watu wa kwa Ruben, naona vile mnampenda Mungu, naona vile mnanyenyekea kwa neno, na ninatangaza Mungu awabariki. Kama mtumishi wa Bwana, wazee wale naona mmekaa pembeni, wale watu kwa biashara mnasikiza Injili. Mimi natangaza mbarikiwe. Nimetangaza mbarikiwe. Kama unasikia sema amen. Kama mtumishi wa Bwana, ninatangaza ubarikiwe, ninatangaza ubarikiwe. Kama uko kwa biashara yako, ninatangaza leo ubarikiwe, maisha yako ibarikiwe katika jina la Yesu. Kitabu cha Luka 7 mstari wa 11 hadi mstari wa 17 nitasoma. Biblia sema, the next day Jesus and his followers went to a town called Nain. A big crowd traveling with him. When Jesus came near the town gate, he saw some people carrying a dead body. It was the only son of a woman who was a widow. Walking with her were many people from the town. When the Lord saw her, verse number 13, mstari wa 13. When the Lord saw the woman, he felt very sorry for her and said, "Don't cry." I read it in Kikuyu. Inasema tiga korera. Yesu akamwangalia, akaambia mama, tiga korera, don't cry. Aha, verse number 14. He walked. Verse number 14. He walked to the open coffin and touched it. And the man were carrying the coffin stopped. And Jesus spoke to the dead son, "Young man, I tell you, get up." The young boy sat up and began to talk. And Jesus gave him back to his mother. Verse number 16. Everyone was filled with fear, and they began praising God and say, "A great prophet is here with us. And God is taking a care of his people." Verse 17. This news about Jesus spread all over, all over, spread all over there, all around there. Let's pray together. Loving Heavenly Father, the Father of our Lord Jesus Christ, we come before you once again this blessed afternoon. Thank you for your word. In the book of Luke, chapter 7, verses 11 to 17. Father, Lord, I stand before your people. You know their need. Unajua mahitaji ya watu hawa.
Wengine wanapita wakienda sokoni, wengine wanatoka mahali sehemu mbalimbali, wengine wamebeba habari mbaya, wengine wameshushika mioyo yao. Mfalme wa ajabu, kama vile umeniongoza na ukanileta kusimama katika madhabahu haya na katika mchanga huu Bwana, naomba Bwana unene na maisha yako yao. Baba, kuna wale wanaangalia, kuna wale wanasikiza wameketi pembeni, wengine wako kazi na biashara zao. Baba, ninaomba ili neno likafika mioyoni mwao, na ili neno Baba lisirudi bure kwako, katika jina la Yesu. Baba, ukaokoe yule ulikusudia kuokoa Bwana, ukaponye yule ulikusudia kuponya Bwana, ukainue yule ulikusudia kuinua Bwana, ukalete matumaini kwa yule ambaye ulikusudia utaleta matumaini. Bwana, bariki neno lako, na hata mimi mtumishi wako Bwana ulitumia kama chombo, na sifa na utukufu zitakurudia katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Hapa tuko na hadithi ambayo inatendeka. Hii hadithi Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa anatembea, alikuwa anazunguka katika mitaa, alikuwa anaenda kila mahali, na napenda sana kila wakati nikifikiria habari za Bwana wangu Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba popote Yesu alienda, alikuwa anatenda mema. Yesu alipokuwa anaingia katika mji na familia, alikuwa anatenda mema, na ndio sababu jioni ya leo nimesimama hapa Mukuru kwa Reuben niambie mtu ya kwamba kuna Yesu ambaye anayetenda mema. Mama yako alikutenda mabaya, ndugu yako alikutenda mabaya, marafiki wamekutenda mabaya, majirani wamekutenda mabaya, watu wa kwenyu wamekutenda mabaya, anko yako alikutenda mabaya, kazini yako alikutenda mabaya. Nimeleta ujumbe ya kwamba kuna Yesu ambaye popote anaenda anatenda mema, popote anaenda anatenda mema. Jioni ya leo mpendwa, nimeishi maisha haya nikakutana watu ambao wanatendea wengine wabaya. Nimeishi nikaona wake wanatendea waume mabaya, nimeishi na waume wanatendea wake wao mabaya, nimeona watoto wanatendea wazazi mabaya, nimeona wazazi wanatendea watoto wao mabaya. Ni juzi juzi tu tulisikia kwa ike hapa karibu hapa za Reuben, kuna mama ambaye alichomwa na nyumba, alichomwa kwa nyumba pamoja na watoto wake. Mama na baba anaingia kwa nyumba, anachoma mama, anachoma watoto. Kwa kweli wapendwa, wanadamu wanaweza kukutenda mabaya. Watu wa kule ulizaliwa wanaweza kukutenda mabaya, watu uliozaliwa na wao wanaweza kukutenda mabaya, lakini nimeleta habari njema ya kwamba Yesu anatenda mema. Huyu Yesu namhubiri, akiingia kwa maisha yako anatenda mema, na Biblia inasema ya kwamba huyo Yesu alipokuwa anatembea, na Biblia inaanza na kusema wakaingia katika mji mmoja ambaye inaitwa Naina. Wakaingia kwa mji ambaye inaitwa Naina. Hapa ni kitabu cha Luka 7 na mstari wa 11. Yesu akaenda kwa mji ambaye inaitwa Naina. Kama vile Yesu leo ameingia hapa Mukuru kwa Reuben. Yesu ametembea katika maeneo ya kwa Reuben leo katika hiyo mji, na Biblia inasema alipokuwa anakaribia malango, kama vile hapa nimesimama, pande yangu kuna mlango ya kuingia kwa Reuben. Kama umetoka pande hii, kuna milango hapa ya kuingilia. Biblia inasema Yesu akafika kwa lile lango. Alipokuwa anakaribia katika lile lango, Biblia inasema palikuwa na msafara, palikuwa na watu wengi ambaye wanaandamana. Walikuwa wanaandamana kwa nini? Kuna mtoto ameaga, anaondolewa aende akazikwe. Yaani maelezea hivi, kuna mtoto ameaga, wamefanya matanga, shughuli zote zimemalizika, barua imetolewa, mtoto anaenda kuzikwa, amebebaniwa juujuu, wanaenda kuzika. Biblia inasema walipofika pale, walikuwa na mama yake. Yule mama alikuwa ni mama ambaye alikuwa ni mjane, alikuwa amepoteza mume wake, na sasa ni kijana wake wa pekee ndio huyo Angalia, anaenda kuzika. Biblia inaniambia alipokuwa anaenda, Yesu akamwona yule mama. Yesu alipomwona yule mama, maandiko inasema Yesu akamhurumia. Yesu akamhurumia. Nilipenda hiyo mstari ya 13 inasema hivi, Yesu alipoona yule mama akamhurumia, na Yesu akamwambia mama, tiga korera. Akamwambia mama, usilie, hata kama mtoto wa pekee anazikwa. Yesu analeta habari njema, anasema ndokarere, wacha kulia. Jioni ya leo unaponisikiza, yawezekana hata wewe unatembea na kilio moyoni mwako, unatembea hapa kwa Rubena, moyo wako umebeba kilio. Baba ya watoto wangu ameniachilia, mama ya watoto wangu ananitukana. Umebeba uchungu. Huyo mama alikuwa na uchungu. Yesu akamwambia mama, wacha kulia. Na Biblia inasema Yesu akaenenda akashika lile jeneza. Aliposhika lile jeneza, wale walikuwa wamebeba wote wakasimama. Waliposimama, Yesu akamwambia yule kijana, akamwambia kijana, sasa ni usimame. Na Biblia inasema kijana akainuka akaanza kuongea, na imalizii pale. Biblia inasema aliposimama akawekwa chini, Yesu akampeana. Jesus gave him back. Yesu akapeana mtoto kwa mama yake. Leo nataka nihubiri nini? Nataka nihubiri hivi, kuna Yesu ambaye anaweza rejesha matumaini mama. Kuna Yesu ambaye anaweza rejesha matumaini yako. Yule mama alikuwa amemalizika, yule mama alikuwa na matumaini, yule mama alikuwa amepoteza yote ambaye alikuwa nayo. Matumaini yake ilikuwa imeondoka, matumaini yake ilikuwa imeisha mwisho. Anaona kaburi, anaona kifo, hakuna matumaini. Mama analia, kijana wangu sitakuona tena, kijana wangu unanikumbusha kifo cha baba yako, nilipoteza baba, sasa angalia, ni wewe ninazika. Mama kama angekuwa Jaluo, angekuwa analia nduru, angekuwa Mluya, angekuwa anapiga nduru, anasema sasa umeniacha namna gani? Nilidhania wakati mume wangu amekufa, wewe unaweza nirejeshea matumaini. Angalia sasa, wewe pia umeenda. Mama ako na uchungu, lakini kuna habari njema. Yesu anaambia mama, wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia. Asubuhi ya jioni ya leo nimekuja kuambia mtu, wacha kulia. Yawezekana taabu imekuzingira kazini, yawezekana kisirani imekufuata mahali pako pa kazi. Yawezekana kuna jambo limefanya moyo wako unalia. Yawezekana ndoa imeleta kilio kwa maisha yako. Yawezekana kazini kuna makilio inaingia. Yesu anakwambia jioni ya leo, wacha kulia. Yesu anarejesha matumaini. Wacha kulia ndugu, Yesu anarejesha matumaini. Wacha kulia dada, Yesu anarejesha matumaini. Kuna mambo matatu hapa nataka uelewe katika kifungu hicho. Nambari ya kwanza ambayo nataka tuelezane ya kwamba Yesu anaona hata machozi ya siri. Yesu anaona machozi ya siri. Yawezekana leo hata ninapohubiri sasa kuna machozi umebeba. Waweza kuwa unatembea na watu lakini ndani yako una kilio. Unaweza kaa na wazee wengine lakini ndani una kilio. Unaweza kuwa unafanya biashara lakini ndani una kilio. Waweza kuwa una nyumba lakini ndani una kilio. Leo nimekuja nikuletee na nikwambie ya kwamba kuna Yesu ambaye anaona uchungu ya siri, uchungu ambaye ni ya siri. Yawezekana mama unaniangalia unaniambia, mchungaji, ungejua uchungu niko nayo, ungejua uchungu nimebeba, ungejua uchungu niko nayo. Nimekuja nikwambie kuna Yesu ambaye anaona uchungu ya pole pole ama uchungu wa siri. Wapendwa, nikwambie maisha haya, unapoona watu wanatembea, watu wamebeba uchungu, watu wamebeba mambo, watu wamebeba vitu vichungu, watu wanapitia mazito, lakini kuna neno nataka nikwambie jioni ya leo, kuna Yesu ambaye Anaona uchungu wa moyo wako. Mama, kuna uchungu umebeba, maybe mwaka mmoja, miaka 5. Unaniambia, "Mchungaji, tangia niachishwe kazi, mimi nafikiria ningekutana huyo manager naweza nikammaliza. Oh mchungaji, tangia hiki na kile kifanyike, nimeachwa na uchungu. Tangia nyumba yangu ichomeke, vitu vyangu vyote viungue, nimebeba uchungu." Wacha nikwambie rafiki yangu, katika hiyo uchungu wako ni heri uelewe ya kwamba Yesu anaona uchungu wako. Biblia inasema ya kwamba Yesu alimwona huyo mama. Watu walikuwa wengi, lakini Yesu aliona huyo mama, akaona uchungu wake. Mama, sikia leo, unaweza kuwa katikati ya watu 20, unaweza kuwa katikati ya watu 100, lakini Yesu anaona uchungu wako. Leo uchungu wako ni gani? Yesu ameona hiyo uchungu, uchungu ya biashara. Unaniambia, "Mchungaji, nimeweka kazi hapa kwa Ruben, kwa reli, biashara iko chini, nauza hasara, hakuna kitu nanameka, naona hakuna kitu kizuri." Wacha nikwambie, Yesu anaona uchungu wa moyo wako. Wanadamu hawezi ona uchungu wako, watu wa kwenyu hawaoni uchungu wako, marafiki zako hawaoni uchungu wako, lakini Yesu anaona uchungu wa moyo wako. Nimekuja nikwambia habari njema ya kwamba Yesu anaona uchungu wa moyo wako. Aliona uchungu wa huyu mama. Alipoona uchungu wa huyu mama, Biblia yasema nini hapo? Inaendelea kusema kwamba Yesu akaguswa, akamwonea huruma. Bwana asifiwe. Hey, praise the Lord. Neno ambayo inanifurahisha ni kwamba Yesu alipoona uchungu wa huyo mama alimwonea huruma. Leo kuna mtu Yesu ako tayari kukuonea huruma. Leo kuna mtu ambaye Yesu ako tayari kukuonea huruma. Piga tu magoti hapo katika jina la Yesu. Mama, Yesu yuko tayari kukuonea huruma katika jina la Yesu. Hata tu nikiwa pale Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, Bwana, ukaona uchungu wa huyu mama hata kabla anieleze. Bwana, amesikia neno lako. Tazama Bwana ametembea toka kule alikuwa, amekuja mara hapa. Baba, umeona kilio chake. Bwana, ona uchungu wa huyu mama. Kuna jambo Bwana inahangaisha maisha yake, kuna hali Jehova inamkosesha amani. Bwana, asubuhi ninaomba, oh Jehova Baba, ona uchungu wa huyu mama, ona uchungu wa moyo wake Bwana, ukamwondolee lile ambalo linamtatiza, lile ambalo linamkosesha amani, Bwana ukaliondoe katika jina la Yesu. Ngoja tupo kidogo, unapohubiri tatu hapo dakika moja, tutaomba nawe. Oh, katika jina la Yesu. Baba, naomba huyu mama akawe ishara hapa mahali hapa ya kwamba unaweza okoa na ubadilishe, in the name of the Lord. Hata kama simjui jina lake Bwana na sijui mahitaji yake, Baba, kwa imani yake na imani yangu, Baba, naomba umtendee katika jina la Yesu. Minyororo yote na mifungo ambazo zimefunga maisha yake leo ninazivunja katika jina la Yesu. Natangaza huyu mama akawe huru, akawe huru katika jina la Yesu. Bwana, badilisha jina lake Bwana, mbadilishie maisha Bwana, badilisha hali yake Bwana, leta utofauti katika jina la Yesu. Bwana amesikia hili neno akiwa kule alikuwa hajaona haya, amepita katikati ya watu, amekuja Bwana akasema angojei mahubiri yakaishe, lakini akasema nitaenda niyopate Jehova. Baba, mtendee kadiri ya haja moyo wake, in the name of the Lord. Hiyo andiko inaniambia ya kwamba Yesu akamwonea huruma. Napenda hiyo mstari inasema, na Yesu akamhurumia. Leo ninataka nikwambie kuna Yesu anaweza kukuhurumia. Wanadamu hawana huruma. Wacha nikwambie rafiki zangu, wanadamu hawana huruma, wanadamu hawana huruma, na shetani pia hana huruma. Wewe ambao unacheza na dhambi, wewe ambaye unaogelea kwa dhambi, wewe ambaye unaogelea kwa usherati, wewe ambaye unaogelea kwa mambo ya dunia, nimekuja nikwambie ya shetani hana huruma na wewe. Angalia hapa baba, angalia hapa rafiki yangu, huyu ni wa mzee mama amepoteza mume, na sasa shetani hawezi akamhurumia, anachukua yule ambaye ni kijana wake wa pekee. Hebu wazia hivi, kuna watu wengi wana watoto 10, wengine wana watoto 20, lakini huyu mtoto mmoja ya huyu mama.
Ndiye anakufa. Wacha nikwambie, maisha hii hawa watu hawana huruma. Unaweza kuwa unaumia na bado wanakuumiza. Unaweza kuwa una shida na bado wanakutatiza. Wanadamu hawana huruma, wanadamu hawana huruma, wanadamu hawana huruma. Lakini nimekuja nitangaze ya kwamba Yesu ana huruma. Yesu ni mwenye huruma, Yesu ni mwenye huruma. Maandiko inasema Yesu akamhurumia alipoona yule mama, Yesu akamhurumia. Kama vile Jehova leo anahurumia huyu mama, anaona matatizo yake, anaona kilio chake. Yesu leo anaweza akakuhurumia, anaweza akakuhurumia. Haijalishi hali yako inakaa namna gani, haijalishi wanadamu wamesema nini, kuna Yesu ambaye anaweza kukuhurumia. Haleluya! Biblia inaniambia Yesu alipoona yule mama akamhurumia katika barabara za kwa Ruben. Nimekuja nikutangazie mtu, Yesu ameona shida yako, Yesu ameona mahangaiko yako, Yesu ameona taabu yako na yuko tayari kukuhurumia. Watu wa kwenye wakuhurumii, wanakwambia unajifanya kichwa ngumu, wewe enda huko na umalizike. Wengine hata wana pesa lakini hawako tayari kukusaidia. Wengine hata wana manyumba mbili, hawawezi wakakupea moja, hawana huruma. Lakini sikia hivi, Yesu ako na huruma. Unaniambia mchungaji, hata landlord wangu hana huruma, yaani hawezi akaelewa. Nimekuja nikwambie, wanadamu hawana huruma, lakini Yesu ana huruma. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoona yule mama akamhurumia. Mama, sikia leo, Yesu anaona taabu yako, Yesu anakuhurumia, Yesu amebeba huruma. Jambo lingine nataka niseme hivi ya kwamba Yesu aliinterrupt, aliingilia kati, ya kwamba Yesu alisimamisha msafara ambayo ilikuwa inaendelea. Palikuwa na halaiki ya watu wanaendelea katika mazishi, wamepanga kamiti, chairman wa kamiti yako hapo mbele anaongoza, mwenye beba ratiba amebeba, yule amebeba barua ya chifu amebeba, wale ambao ni viongozi wanaenda kuhakikisha ni kweli huyo mtoto amezikwa, wako hapo. Lakini nashukuru Bwana, Yesu alipofika ile safari ikasimama. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, kuna kitu inasimamishwa kwa maisha yako. Nimekuja niambie mtu hapa kwa Ruben, kuna kitu inasimamishwa kwa maisha yako. Imefanyika miaka mingi, imefanyika miezi mingi, imefanyika kwa mwaka 5, lakini leo ninatangaza kuna Yesu ambaye anaweza komesha, kuna Yesu ambaye anaweza simamisha. Hiyo msafara ilikuwa inaendelea, ilikuwa inaenda, lakini Yesu akasimama akaisimamisha katika jina la Yesu. Siku ya leo nimeleta Yesu anaweza simamisha madeni. Kuna Yesu ambaye anaweza simamisha laana. Kuna Yesu ambaye anaweza simamisha uchungu. Kuna Yesu ambaye anaweza fikisha mwisho chochote ambacho kinakufuata maishani. Huyu mama alikuwa amefuatwa na halaiki ya watu wengi, ilikuwa ni msafara inaenda, wanafuata wakilia, lakini Biblia inasema Yesu akasimamisha ile msafara. Leo naomba kwa jina la Yesu, chochote kile ambacho kinakufuata kinaenda kusimamishwa kwa jina la Yesu. Laana za ukoo na familia zinaenda kusimamishwa katika jina la Yesu. Kwa imani ninaamini ya kwamba laana yoyote inakufuata toka mahali ulizaliwa na mahali ulioa na kuolewa, hiyo laana leo inasimamishwa katika jina la Yesu. Yesu aliyesimamisha kilio ndani ya maisha ya ule mama, ndio Yesu namhubiri leo. Ninatamani huyo Yesu asimamishe kilio kwa maisha yako. Umelia miaka 5, umelia miezi 2, unaniambia mchungaji, tangia niolewe hakuna kizuri nimeona. Na unaniambia mchungaji, tangia niolewe hakuna mazuri yameonekana. Unaniambia mchungaji, tangia nianze kazi niko bado na kilio. Nimekuja nikwambie leo kuna Yesu ambaye anaweza simamisha chochote ambacho kinafuata maisha yako, kama ni laana za familia, kama ni laana za ukoo, kama ni maneno.
Alirushwa, kama ni ugonjwa ya familia, leo kuna Yesu anaweza simamisha. Alivyosimamisha msafara ambayo ilikuwa inafuata huyo mama, natangaza leo kwa Rubena, kuna msafara inakufuata, lazima isimame. Magonjwa ya miezi ya 3, magonjwa ya mwezi wa 4, kila magonjwa ambayo inafuata maisha yako inaweza simamishwa, inaweza simamishwa. Jambo la tatu, nikimaliza, nashukuru Mungu kwa wale wananifuata. Nataka nikwambie Yesu anaweza simamisha. Popote pale ulipo tu sema, Bwana nisimamishie, Bwana nikomeshe kile kinanifuata. Kuna ugonjwa imekufuata kwa mwaka, kuna hali ya kukosa kazi, kukosa biashara, maisha ya mahangaiko imekufuata. Yesu leo anaweza isimamisha. Ninainua imani yangu na yako. Chochote kinakuhangaisha hii Nairobi, unaniambia mchungaji, mimi pesa haikai kwa mikono, ninapata pesa inapotea, ninafanya kazi hakuna faida ninaona, ninaamka asubuhi na mapema, ninakuja kwa barabara za hapa kwa reli, ninauza kweli, lakini kwangu hakuna kitu kizuri, hata stove siwezi nikanunua, hata nguo yenyewe sinunui. Niko na biashara, niko na kazi, nilipata mshahara wiki imeisha, nimepata mshahara jana, lakini mchungaji, unajua nini? Leo sina pesa, yote imepotea. Nataka nikwambie kuna Yesu ambaye anaweza akasimamisha kile ambacho kinakutatiza katika maisha haya. Ya mwisho nikimaliza, dada yangu, ngoja tu hapo, tutaomba na wewe. We shall pray with you. Tulia tu, tutaomba na wewe. Kuna nguvu ya jina ya neno la Mungu. Yesu akaambia yule kijana, kijana amka. Leo ninataka tu niambie mtu, chochote chako kimekufa kitaamka katika jina la Yesu. Yesu akaangalia yule kijana ambaye anabebaniwa, hii inaitwa nini? Burial permit imetolewa, hajapewa barua ya kuzikwa, lakini Yesu akamwangalia akamwambia, kijana inuka. Haleluya! Leo kwa maisha yako natangaza, chochote adui ameua, chochote adui amemaliza, kinaenda kuinuka tena katika jina la Yesu. Kile shetani aliua lazima kitainuka. Kile shetani alimaliza ndani ya ndoa yako leo itainuka. Kile shetani alimaliza kwa familia yenu leo kitainuka. Biblia inasema Yesu akamwambia yule kijana, inuka, maisha yako itainuka. Natangazia biashara yako, biashara itainuka. Natangazia maisha yako, maisha yako itainuka. Natangazia watoto wako, watoto wako watainuka. Yawezekana pengine una mtoto mgonjwa kwa miezi 5, una mtu mgonjwa kwa miaka 1, una ugonjwa ambaye imekuweka chini. Leo tuko na neno. Yesu akamwambia kijana, inuka katika jina la Yesu. Ninapomaliza, kama uko pale na uonei haya neno la Bwana, hatutaenda zaidi ya hapo. Jiinue tu ukuje hapa tuombe na wewe. Tazama huyu mama amekuja na tukaomba na yeye. Njoo tuombe. Kuna Yesu ambaye atarejesha matumaini. Kila tumaini imekufa kwa maisha yako, leo inarejeshwa katika jina la Yesu. Ukisoma hiyo hadithi pale mwisho, Yesu anasema, Biblia inasema akachukua yule kijana akamrejesha kwa baba yake, kwa mama yake. Leo chochote shetani alikunyang'anya kinaweza rejeshwa katika jina la Yesu. Kile shetani aliua kwa maisha yako itarejeshwa kwa jina la Yesu. Kama uko pale ungependa maombi, unaweza kuja tu kujiunga na huyu mama. Njoo tu mama tena. Njoo dada yangu. Just come tuombe pamoja katika jina la Yesu. Njoo pamoja. Simama tu hapa. Wewe ndiye Mungu alinituma nikuhubirie na nimehubiri. Kama uko pale ungependa maombi, ungependa kumpokea Yesu, tumehubiri neno na tutaendelea kulihubiri. Njoo tu hapa tuombe na wewe. Kama ungependa kuokoka, njoo uweze kupata wokovu. Kama kuna matumaini yametoka, pengine kuna hali inakukosesha amani, njoo tu tuombe pamoja na wewe. Huyu mama hajaonea haya neno la Bwana, na ninajua huyo Mungu ambaye hajaonea haya siku moja atamuinua hapa kwa Reuben na tutashuhudia kile Mungu ametenda. Mama, nyosha tu mikono yako juu, sema ewe Bwana. Piga tu magoti.
Sema kwa sauti, e Bwana, siku ya leo naja kwako nikijua mimi ni mwenye dhambi. E Yesu, nisamehe dhambi zangu zote na unitakase, unifanye kiumbe kipya. Leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Kama uko pale na umeokoka, kuja karibu mzee, ndugu yangu, njoo tuombe huyu mzee, huyu dada, katika jina la Yesu. Kama uko pale na umeokoka na unajua wokovu, usionee haya, kuja tuombe huyu mama, Mungu akambariki. Baba, katika jina la Yesu nainua huyu mama tena mikononi mwako. Baba, tazama kwa kinywa chake amekiri na amekubali ya kwamba Bwana wewe ni mwokozi wa maisha yake. Naomba Kristo ukaingie ndani ya maisha yake, ukamtakase na ukamweke huru. Baba, chochote ambacho kimefunga maisha yake, dhambi na nguvu za dhambi nazivunja katika jina la Yesu. Kila kifungo cha shetani kinaweza kuwa kimefunga maisha yake, namweka huru sasa katika jina la Yesu. Bwana, kwa uwezo na mamlaka umenipea, ninamtangaza huyu kwa mwana katika ufalme, namtangaza ameokoka, namtangaza kiumbe kipya. Bwana, mdumishe, msimamishe na umwelekeze kwa njia zako. Tangia leo Jehova, wacha huyu mama akawe ushuhuda hapa Mukuru kwa Reuben kwa reli ya kwamba unaweza okoa, unaweza dumisha na ubadilishe maisha ya mwanadamu. Asanti kwa kumwokoa katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Dada, umeokoka tangia sasa, wewe ni kiumbe kipya, ya kale imepita. In Jesus name. Tutaendelea kuomba na wewe na Mungu atakubariki. Kama pengine uko pale na pengine kuna mahitaji uko nayo, kuna jambo ungependa tuombe, najua.
Anajiita Mikael alikuwa hapa siku, lakini siku ya kutoka alitokezea Sunday saa 12 asubuhi. Mikael atumesema ni pesa ngapi?
Kwa hivyo sitakwambia ukuje ununue mchanga, sitakwambia kuna maji tunauza hapa. Popote pale ulipo, nataka uweke imani kwa Mungu, na hata usiniambie shida yako, hata sina haja ya kujua, lakini nataka yule ambaye atasema, mchungaji, ninaamini huyo Mungu umehubiri anaweza nibadilishia maisha.
50.
Yule ambaye atasema, mchungaji, ninaamini hiyo neno iko na nguvu kwa maisha yangu na ninataka Mungu anitendee. Kama unaweza kuja hapa, ninakupea nafasi.
Sio mfike Baba Mikael, mwambie nataka kuona Mikael.
Kama hutaweza kuja, hili imani haijui umbali, hata ukuwe umbali wapi, hii imani inaweza fanya kazi.
Mwambie nataka kuona Mama Mikael, Baba Mikael.
Nakumbushwa habari ya Yairo, alienda kwa Yesu akaambia Yesu, hakuna haja ukuje kwa nyumba yangu, wewe sema neno nami nitapona.
Namba ya Baba Mikael. Barikiwe.
Kwa hivyo siku ya leo, kama uko pale na uko na hitaji, tunaomba bure, hakuna sadaka lazima utoe.
Kanisa inaitwa nani?
Kama unataka maombi na unaamini Mungu kwa chochote na una haja na una haya, yani kama utaona haya, njoo tu hapa, na hata kwa sababu wengine wana biashara, nitaomba na wewe mahali ulipo, weka funga macho yako na tuombe pamoja.
Neema iko sawa. Wacha nione Mikael. Baba Mikael Thomas. Wacha nimuone
Kama unaweza kuja, kuja tu, usione haya.
kama ya kurudi
Tuko hapa kwa ajili yako, tuko hapa kwa ajili yako.
tuongee. Wacha niingie.
Kama uko pale unahitaji maombi, tuko hapa kukuombea.
Mbarikiwe.
Njoo tuombe pamoja katika jina la Yesu.
Nionana kwa kanisa.
Kuna yote anasikia ninataka kwenda kuombewa, si lazima uombee usiku na giza.
Kwa kanisa.
Yesu anafanyanga mchana, kama vile ametendea huyu mama mchana, na mchana mtaona maisha yake ikibadilika. Wewe pia usione haya, maombi ni bure. Pangekuwa na sarakasi hapa, najua ungeambiwa utoe shilingi 100. Hapa ni bure na kuombea, tunaomba bure, hakuna jambo tunahitaji. Wewe kuja tuombe.
Kama uko pale unahitaji maombi, njoo upokee maombi ya bure na Yesu atende. Na kama pengine unaona hutaweza, pale ulipo shika imani na tuombe katika jina la Yesu. Tunapomaliza tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, katika jina lako ni asante maana umenituma katika maeneo haya. Neno lako Baba kwa uaminifu nimelihubiri. Baba, nimefikishia watu ujumbe wako, nimewaambia habari za upendo wako, nimewaambia habari ya uweza wako. Baba, tazama, kuna mtu anakuamini, kuna mtu ana hali anakuhitaji, kuna mtu ana ombi ndani ya moyo wake, kuna mtu Jehova anasema Mungu nitendee. Baba, katika jina la Yesu ninainua mahitaji yao mbele zako. Naomba Baba ukawatendee walio wagonjwa. Baba, dakika hii natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Wale ambaye Jehova wana kazi, wanakuamini, wape kazi. Natangaza Jehova kimiujiza wakapate kazi katika jina la Yesu. Wale ambaye Jehova hawana amani kwa familia, wale ambaye ndoa zao zina matatizo, Baba, kwa imani ninaomba hizo ndoa zikapone na amani irejee katika jina la Yesu. Walio na kesi kotini, walio na kesi mbalimbali, Baba, ninatangaza haki yako itendeke, na Bwana uwafungue na uwatoe kwa hizo kesi katika jina la Yesu. Baba, ni asante. Tazama, kuna wanabiashara ambao wamesikia mahubiri haya, wengine wamesikia wakifanya kazi zao. Baba, naombea hizi biashara, naombea biashara za hapa Mukuru kwa Reuben, naomba hizi biashara zikanawiri. Bwana, fungua milango ya mapato. Bwana, uleta wateja, chochote kile wanauza Baba ikapate wateja katika jina la Yesu. Baba, ninafungua baraka za fedha, natangaza kazi za mikono ya watu wako zimebarikiwa. Natangaza kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28:12 ambao maandiko inasema utabariki kazi ya mikono yao. Baba, natangaza sasa kazi ya mikono ya watu wako ikabarikiwe katika jina la Yesu. Wanaouza vitu rejareja, wanaouza maduka, wanaofanya biashara za hoteli, wanaofanya biashara aina yoyote, Bwana, biashara zao zikabarikiwe katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa wale umeokoa, na hata huyo dada Bwana ukamtumishe kwa wokovu, na Baba siku moja ashuhudie kando kando ya reli alitoa maisha yake kwa Yesu na Bwana umemwokoa. Utukuzwe na ubarikiwe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kabla hatujamaliza, ningependa pia nikupe nafasi, pengine uko hapo na unataka kumtumikia Mungu. Sijakuja kutafuta pesa na sijakuja kuomba pesa. Mahubiri yangu si kwa sababu ya pesa. Ni vile nimekuambia mimi ni mwalimu, ninaandikwa, ninafanya mshahara wangu, lakini nataka nikupe nafasi ya Mungu kukubariki. Kazi ya Mungu unapoibariki, Mungu anakubariki. Hii injili kusimama hapa, kuhubiri hapa, kama vile nimekuambia tunatoka hapa tunaenda pale mbele pia kuhubiri. Unaweza simama na kazi ya Mungu. Uniambie mchungaji, hiyo stima inatumika, hiyo microphone ongeza ingine. Kama ni kitu unahitaji kwa huduma, tumikia. Nataka nikupe nafasi ya kutoa sadaka yako na umtumikie Mungu kwa roho moja, maana yeye ndiye anakujua. Kwa hivyo nitapea ndugu yangu mmoja hapa nafasi akuja atusalimie, maana nimemjua leo, aseme neno, kisha baadaye wewe ambao uko pale, kama uko na sadaka unaweza leta tu hapa, ama kwanza tusikie wimbo kidogo ndio nikupe nafasi. Sawa sawa, wacha kwanza tusikize wimbaji. Tunaposikia.